Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia katika madarasa haya ya Love Life Academy. Leo tuna topic inasema kanuni nne ambazo ni miongoni mwa kanuni nyingi za kupata ndoa ya kweli hata ndani ya siku moja, siku mbili, na inawezekana. Mamilioni ya wanawake wengi huwa wanaamini uchumba ni lazima uchukue muda, labda miezi fulani, wiki fulani. Lakini kwa uchumba ambao ni sahihi, wenyewe unachoangalia uchumba ni taarifa sahihi kutoka kwa mtu sahihi, ambazo hizo hizo zinaweza kukusanywa hata ndani ya siku moja au siku mbili, na mahusiano yale kama ni mtu sahihi akachukua hatua. Wengi wamekuwa kwenye mahusiano ambayo wamedumu kwa muda mrefu, na matokeo yake wamekuwa wakizoeana, wakifichana, na mwisho wa mwisho ukishazoea mtu huwezi ukapata taarifa za msingi na kujua tabia ya mtu. Kwa hiyo basi, kanuni hizi nne zitumie kwenye maisha yako ili uweze kupata matokeo kwenye majira sahihi. Wengi wanapishana na majira kwa sababu ya ubize. Wengi wanapoteza majira yao ya watu sahihi kwa sababu walipooneshwa wanapendwa, wao wakaanza kupuuza, kudharau na kuona kama si kitu cha thamani kwenye maisha ya mtu huyo. Sasa mimi ninachokufundisha leo ni wewe kuchukua hatua haraka kwa mtu ambaye ameonyesha urahisi, usahihi na uhitaji, kwa sababu katika safari ya ndoa mke anahitaji ndoa, lakini asilimia kubwa mume anataka azuie tamaa zake za mwili. Kwa hiyo wengi wanaume wanaoa ili waweze kuepuka uasherati na uzinzi. Wanawake wenyewe wanataka ndoa. Kwa hiyo wengi wanacheza play game wanawake, kuzuia zuia au kuchelewesha chelewesha, wakihisi ndo njia ya kuonekana hawana tamaa. Lakini kwa mwanaume unapokuwa unafanya hivyo, anaona ni kama unampotezea muda, huna interest, kwa sababu yeye anachotaka ni kuoa ili azuie tamaa za mwili. Kwa hiyo basi, haya mambo manne ni kanuni ambazo zitaweza kukusaidia. Cha kwanza, jua majira yako na yatendee haki bila kupuuza wala kujivuta pale mwanamke au mwanaume unapompata mtu sahihi. Hata ndani ya siku moja, siku mbili, wiki moja, inawezekana kupata ndoa ambayo ni ya baraka ukishajihakikishia taarifa za msingi za kimwili na za kiroho. Lakini cha pili, amini mahusiano ya ndoa yanaweza kudumu na yakawa ya furaha hata kama mmeoana ndani ya siku moja au siku mbili, kwa sababu yapo mahusiano mengi yamechukua miaka miwili, mitatu, miezi sita, miezi minne, mwezi, lakini ndani ya muda mfupi yamevunjika, kila mmoja anaishi kivyake. Lakini kuna ambayo watu walioana wakachukuana, hata wengine hawakwenda kujitambulisha, hata hawakulipa mahari, lakini leo wanaishi kwa furaha. Kuna vitu tumeviweka kwenye maisha ya mahusiano, lakini vinaweza kuzuia. Upendo unapoongoza, mambo mengine yanaweza kutokea baadaye. Lakini kuna watu leo wapo kwenye mikataba ya ndoa lakini hawana furaha. Lakini kuna watu leo wanaishi kwa uaminifu na kwa upendo na wamedumu na wanastawi. Lakini kuna ambao waliingia kwa mikataba lakini leo wana ugomvi na wanaishi bila furaha. Cha msingi ni kutoruhusu pande ya wazazi, ndugu, jamaa kuwa na influence na kuharibu na kuingilia mahusiano yako ya kiuchumba au ya ndoa, kama unahitaji kustawi na kuwa mtu mkuu duniani. Lakini pia kitu cha tatu, muda mrefu wa uchumba unapelekea kuboreka, unapelekea wanaume ambao wako serious kwa ndoa kupoteza interest kwa mwanamke kuoa pale wanapokuwa tayari. Mtu ambaye ni mwanaume na yupo tayari, yeye hana muda wa kuchelewa, Anakuwa anahitaji achukue hatua ili aweze kutembea katika njia ambayo anaweza kuepuka tamaa na vishawishi. Hicho kitu lazima tukielewe kwamba mwanamke asilimia kubwa yeye huwa haongozwi na tamaa sana, yeye anaweza kujizuia katika masuala ya tendo la ndoa. Lakini kwa wanaume huwa ni ngumu. Wao wakishampata mtu sahihi, unaweza kujiuliza, je, kabla ya kunipata alikuwa anaishije? Mwingine mwanaume anaweza kuwa alikuwa anavumilia tu, au mwingine alikuwa na michepuko nje, au mwingine alikuwa na mahusiano nje, lakini akishampata mtu sahihi wa ndoa anahitaji ahamishe sasa upendo kwa yule, ina maana aweze kuzuia tendo la ndoa nje ya mahusiano na ili aweze kuingia kwenye mahusiano haraka. Kwa hiyo kitendo cha wanawake wengi kujivuta sana kwenye uchumba wakihisi kwamba wanampima mwanaume, wengi wamepoteza majira yao ya kupata wanaume sahihi. Lakini pia kuna kitu cha nne ambacho unaweza kukizingatia unapokuwa kwenye uchumba au unahitaji mahusiano sahihi kwenye maisha yako. Kitu cha nne, usiwe tu kwenye mahusiano usiyoyajua hatima yake. Muoaji yeye yuko direct na yuko haraka. Yeye huwa hataki kuficha ficha wala kuzunguka mbuyu. Yeye anachoamini kwamba anaposema ukweli ndo anaweza kupata matokeo. Na upande wa pili unaweza kuonesha ushirikiano kama unahitaji, kwa sababu unapokuwa hauoneshi ushirikiano, ina maana unatengeneza mentality kwamba huenda wewe ni mgumu kupatikana. Sasa ule ugumu kupatikana kwa wanawake huwa wanahisi kama ni kitu ambacho kitawasaidia, lakini kihalisia ni kitu ambacho kinachelewesha, kinazuia wale watu ambao wako serious. Unachohitaji ni kuangalia yule aliyekuja amekuja kwa interest gani. Na mtu akishaonesha ile interest ya ndoa, ina maana unachohitaji mwanamke asilimia kubwa, unaweza usifuatilie hata taarifa nyingi, lakini unaweza kuchunguza kwa kwenda kuangalia au kukutana na mtu kuzungumza, au kuzungumza pia inakuwa ni nzuri zaidi ili kuweza kujua mna malengo gani na mnaelekea wapi. Kwa hiyo haya ni mambo makuu manne, ni baadhi tu, na nitazidi kufundisha mengi ambayo yanaweza kukupa uhakika linapokuja swala la kuhitaji ndoa ya haraka na bila kuhisi kama unapoteza thamani kama mwanamke kwenye maisha yako. Najua unapojifunza haya yanakusogeza karibu katika kuelekea hatima yako kubwa ya kupata mahusiano ambayo yataweza kutengeneza maisha yako yawe ya furaha kuliko kuchelewa, kuvuta muda ukihisi kwamba ni njia ya kuweza kumtengeneza mtu akuamini au aamini maisha yako. Kuwa haraka katika mchakato wa kuhakikisha mtu ambaye ana interest ya ndoa si jambo la aibu, si jambo la kuonesha una tabia mbaya, si jambo la kuonesha kwamba una tamaa, si jambo la kuonesha kwamba hauna maadili, hapana. Ila kwa mwanaume ni jambo ambalo unaonesha ushirikiano na ni kitu ambacho kinampa nguvu na hamu na uhitaji wa kuzidi kupambana ili muweze kuingia kwenye mahusiano yale. Hususan mahusiano yanakuwa bora, mazuri na ya thamani pale yanapokuwa ya moto, bado mkiwa mnavutiana. Mahusiano yanapoingia kwa kipindi hicho huwa yanaweza kudumu, lakini wale watu ambao wamekaa kwa muda alafu baadaye wakatofautiana au wakaja kuoana, asilimia kubwa uchumba na furaha zitakuwa zimeshaisha kwenye uchumba. Lakini uchumba ni kitu ambacho kinatakiwa kitoke haraka ili mkiingia kwenye ndoa mkiwa bado mpo katika mvuto ulio mkubwa na wa thamani. Nawapenda, zidi kufuatilia. Kuna video nyingi ambazo unaweza kuzidi kufuatilia ili uweze kutoka katika safari ambayo ni ya giza ya uchumba na kuweza kupata ndoa ambayo inaweza kuleta matokeo na kirahisi ukapiga hatua na kushinda kirahisi. Nawapenda. Asante kwa kuendelea kunifuatilia.